E bwana, hebu mfikirie huyu jamaa ameishi na mke wake kwa miaka mingi, wanapendana sana, walipata na mtoto, halafu siku moja vipimo vya hospitalini vinamwambia kwamba yeye si baba wa mtoto. Hivi ndivyo maisha ya mwanaume huyu yalivyobadilika. Utakuwa nami Metrixtz na channel ni Metrixtz. Karibu. Filamu yetu ya leo inaanza wakati ambapo tunaiona ni familia moja ambayo ina furaha sana. Ni familia ya baba, mama pamoja na mtoto. Baba anaitwa Evans, mama anaitwa May na mtoto wao anaitwa Vicky. Mama alikuwa anaandaa chakula pamoja na mwanae wa kike huku mumewe pia akiwa anakuja. Na wakati baba amefika akawa ameanza kumshika mkewe hapa kimapenzi na nini, wakiwa wanaendelea kubusiana. Basi ghafla mtoto wao akamwambia, hivi nyinyi hamwezi kwenda kutafuta chumba mfanye hayo mnayafanya? Wazazi wote walishangaa na kumuuliza nini? Mtoto akamwambia ndiyo, mmenisikia. Basi baba akamwambia hebu nisubiri hapo. Mtoto akawa kama anamkimbia hivi, baba akaendelea kumkimbiza, mtoto anamkimbia, si ndio? Sasa wakati anakimbia huyu mtoto, ghafla kwa bahati mbaya mtoto aliteleza na kugonga kichwa vibaya sana kwenye kabati, tukio ambalo liliwashtua wazazi wake sana. Kila mmoja akawa anaita Vicky, Vicky, lakini Vicky hakuweza kunyanyuka. Basi haraka haraka baba alimbeba mtoto ili waweze kumkimbiza hospitali kwa sababu tayari hali yake ilikuwa inaonekana kuwa mbaya zaidi. Mungu alisaidia wakafika hospitali salama, na hapa baba pamoja na mkewe wakawa wanasubiri majibu ya daktari. Wakiwa wanaendelea kufarijiana hapa, bahati nzuri daktari akatokea na akawapa habari nzuri ya kwamba mtoto kwa sasa yupo sawa, lakini mtoto amepoteza damu nyingi sana huyu, kwa hiyo anahitaji kuongezewa damu tena haraka sana. Daktari akasema mtoto kundi lake ni A negative, kwa hiyo atahitaji mmoja ya wazazi hawa amuongezee damu. Basi mama akamwambia daktari kwamba naomba uchukue damu yangu, lakini daktari akamwambia hiyo haiwezekani, wewe ni B negative. Lakini Evans akasema yeye ni kundi O, kwa hivyo anaweza kumpatia yeyote yule damu. Daktari akamwambia ni sawa, lakini itabidi tukupime kwanza kwa sababu kuna vitu vingi sana lazima tuvigundue. Basi wakaenda kwa ajili ya vipimo ili kumuongezea damu mwanae. Evans alimaliza kutoa damu yake na sasa hapa alikuwa analalamika ni kwa nini inawachukua muda mrefu kuipima hiyo damu na kumpa majibu. Alitokea huyu muuguzi anaitwa Henry ambaye ni rafiki wa karibu sana wa bwana Evans. Aliwauliza kinachoendelea hapa na Evans akawa analalamika ya kwamba nimewapatia damu yangu lakini nashangaa inawachukua muda mrefu sana, hawanipi majibu yoyote. Bahati nzuri daktari akawa amerudi na sasa alikuwa tayari kuwapatia majibu. Akamwambia ya kwamba kuna kitu kingine pia wamegundua kwamba damu ya bwana Evans haiendani kabisa na mwanae, na ndiyo sababu ya kuchukua muda mrefu kwa sababu iliwabidi wapime mara mbili mbili ili kujihakikisha. Evans akamuuliza daktari, inawezekanaje umechukua damu yangu mimi hapa? Daktari anamwambia hili jambo hutokea kibiolojia, sio kwamba haliwezekani, lakini ni jambo ambalo hutokea mara chache sana. Sasa kutokana na uzito wa jambo hili, wala bwana Evans hakutaka sana kuendelea kubishana juu ya hilo, hivyo akamwambia daktari waende ili akamalizie kufanya malipo. Sasa leo Henry alikuwa anatoka kwenye chumba cha vipimo, ghafla akawa amekutana na Daktari Ben. Alishtuka sana, inaonekana kuna kitu ambacho alikuwa anakificha. Daktari Ben akamwambia, lakini hujapangwa kumhudumia huyu mgonjwa. Ndipo akajibu, ah, huyu ni mtoto wa rafiki yangu, wale ni kama family friend, kwa hiyo nilikuja tu kuona anaendeleaje. Basi Daktari Ben akamwagiza aende akamuitie na nesi mwingine ambaye anaitwa Nesi Abigail. Kwa hiyo hivyo akaondoka. Sasa ulipita muda kidogo, na leo bwana Evans pamoja na Henry walikuwa wanapata mbili tatu, au sio, wakiwa wametulia wanapiga story mbili tatu. Lakini Henry leo alikuja na kitu ambacho kilikuwa kwenye bahasha, lakini alikuwa kama anaogopa hivi kumwambia kitu bwana Evans. Evans akamwambia, kwani leo una shida gani? Henry akamsogezea ile bahasha ili ajionee mwenyewe kilichomo ndani ambacho kinamfanya hata yeye mwenyewe ashindwe kumwambia. Hii karatasi ilikuwa na majibu ya vipimo vya DNA. Ina maana Henry alifanya vipimo vya DNA tena vya bwana Evans pamoja na mwanae. Ndio siku ile alikutana na Dr. Ben akiwa anatoka kwenye kile chumba, nadhani alienda kuchukua sample ili akampime bila hata kumwambia bwana Evans hapa. Bwana Evans akamind sana na kumwambia Henry, kwani umechanganyikiwa? Inakuwaje unaenda kufanya vipimo vya DNA mimi na mwanangu bila hata kuniuliza? Lakini Henry alimsisitiza ya kwamba amefanya hivyo kwa mapenzi ya dhati tu kwa rafiki yake, kwa sababu binti ambaye amekuwa akimpenda muda wote huu kama binti yake sio mwanae. Hili jambo lilimshtua pamoja na kumhuzunisha sana, lakini akamuuliza, una uhakika na Hili? Henry akamwambia nina uhakika 100%, mimi mwenyewe ndo nimefanya hivyo vipimo. Bwana Evans alimwambia Henry ya kwamba hili haliwezekani, mke wangu kunisaliti ni ngumu, hilo ni jambo ambalo haliwezekani, ananipenda sana. Achilia mbali yote hayo, hata kukubali kuzaa na mtu mwingine na hata bila kuniambia kwa miaka yote hiyo, haliwezekani. Henry akamwambia sawa, lakini nashukuru umesoma mwenyewe hayo majibu na umeona yamesemaje. Badala yake aliondoka kimya kimya huku akiwa amechanganyikiwa. Hivi hata ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Kwa sababu hili jambo sio jipya kutokea. Kwa hiyo hebu niandikie kwenye comment section wakati tunaendelea. Nikukumbushe tu kulike, kusubscribe na kucomment kwenye channel yetu, kwani kwa msaada wako huo kidogo unatupa nguvu ya kuendelea kukuletea filamu bora zaidi. Okay, tuendelee. Bwana Evans hapa tunamuona akiwa anamwangalia binti yake ambaye amelala, lakini kichwani alikuwa na mawazo mengi sana. Ila kuna jambo moja ambalo lilikuwa kichwani mwake. Aliamua kusema kama sio binti yangu basi ni bora nijue ukweli kabisa. Hivyo aliamua kurudi hospitalini ili kufanya vipimo tena. Alimpa daktari baadhi ya vitu ambavyo vinahitajika kwa ajili ya vipimo vya DNA, kisha akamwambia nahitaji ufanye vipimo vya DNA kati yangu mimi na binti yangu. Daktari alimuuliza kama ana uhakika, akamwambia sitaki maswali mengi, hakikisha unafanya hilo. Basi daktari akamwambia ni sawa na tutakupatia majibu pale ambapo yatakuwa tayari. Sasa leo bila kutegemea Bwana Evans anaingia chumbani hivi, anamkuta mkewe akiwa na mwanaume mwingine wamelala kitandani. Basi bila kupoteza wakati jamaa akamrukia na kuanza kumnyonga nyonga sana yule jamaa, lakini ghafla kumbe ilikuwa ni ndoto bwana. E bwana, mtu wangu huyu mchizi kawa chizi kichizi. Basi faster wife akamwamsha pale na kumuuliza, kwani wewe ni ndoto gani hii ambayo unaota kama unapigana na mtu? Jamaa akamwambia hakuna, nadhani ndoto tu ya kawaida, kwa sababu bado alikuwa hajamwambia kile ambacho aliambiwa na rafiki yake pale mgahawani. Basi mkewe ambaye ni May akamwambia ya kwamba ninajua tunapitia wakati mgumu hasa kwa kile ambacho kimemkuta mwanetu Vicky, lakini mimi nadhani ni vizuri sasa tuanze kuangalia namna ya kuendelea na maisha yetu, kwa sababu Vicky tayari amepona na afya yake inaendelea kutengamaa. Waifu alikuwa hajui kwamba huyu jamaa kinachomuumiza akili ni nini, lakini akilini mwa huyu jamaa kilichokuwa kinamuumiza zaidi ni yale majibu ya DNA ambayo bado hajamwambia mkewe. May alikuwa sitting room akiwa na rafiki yake ambaye anaitwa Anita, ni rafiki yake wa muda mrefu. Alimuita na akawa anamwambia namna ambavyo mumewe amebadilika tokea waliporudi hospitali baada ya mwanaye kuruhusiwa. Lakini Anita akamwambia May ya kwamba huenda ni trauma ya kile ambacho kimemtokea mtoto wenu, kwa hiyo mpe muda, huenda atabadilika. Basi May akamwambia nauishi sana iwe hivyo kwa sababu sijamzoea kabisa mume wangu kwa hivyo. Sasa leo jamaa alikuja hospitalini ili kuchukua matibabu na daktari akamuuliza, hivi una uhakika kweli upo tayari kuyapokea majibu ambayo utayakuta kwenye hili karatasi? Akajibu ndiyo, akampatia. Sasa bwana jamaa baada ya kusoma kile ambacho alikikuta ndani ya lile karatasi, majibu aliyoyapata, ghafla ni kama alipigwa shoti fulani hivi. Basi daktari ikabidi amuulize kama yupo sawa, lakini Evans alikuwa hajibu chochote. Evans alikuwa na hema tu, alafu ghafla akaanguka na kupoteza fahamu pale pale. Hehe, bwana, haya mambo yasikie tu kwenye filamu, ila yapo na yanatokea kila siku. Basi jamaa alipozinduka, daktari akamwambia nadhani ni vizuri kama tutamuita mkeo, lakini jamaa alikataa kata kata kabisa. Badala yake akamuomba daktari amuitie yule rafiki yake muuguzi anayeitwa Henry. Basi daktari akamwambia sawa na akaenda kumuitia Henry. Lakini kwa wakati huo huo mtoto Vicky pia alikuja na kumuuliza mama yake kuhusu baba yake kwa sababu alikuwa bado hajarudi. Basi mama yake alimtuliza tu na kumwambia ngoja nimpigie simu, labda anaweza akapokea kwa sababu nimempigia muda mrefu lakini hapokei. May alipiga ile simu lakini mambo yakawa ni yale yale, bado simu haikupokelewa. Basi ikabidi aendelee kumtuliza mtoto, lakini mwenyewe bado alikuwa na wasiwasi, lakini kama mtu mzima hakutaka kuonyesha ule wasiwasi sana kwa mwanae. Basi baada ya mume kuendelea kutokupokea simu, ilimbidi amuite rafiki yake ambaye anaitwa Anita. Alifika na May akaanza kumhadithia ya kwamba mumewe hajafika toka jana. Basi wakati wanaendelea na haya mazungumzo, ghafla Evans akawa amefika. May alifurahi sana na kumkimbilia kumuuliza kama yupo sawa, lakini ghafla Evans alimkaba sana mkewe May na kuanza kumnyonga huku Akiwa anamuuliza unawezaje kunifanyia hivi? Mke anauliza nimekufanyia nini? Anita anawagombeleza, hakuna ambaye alikuwa anamuelewa mwenzie kabisa. Ukawa ni bonge moja la mtiti hapa ndani, kila mtu anapiga kelele. Alimwachia na kumtupia ile karatasi na kumwambia soma huo upuuzi ambao umeamua kunifanyia. May alisoma lile karatasi ndipo akagundua ya kwamba kumbe Evans alienda kufanya vipimo vingine kwa siri vya DNA na majibu yakaja ya kwamba mtoto si wa kwake tena kama ambavyo aliambiwa hospitali. Huku Evans akiendelea kumlaumu sana mkewe kwamba anawezaje kumfanyia hivi, alimpenda yule mtoto na alikuwa tayari hata kuyatoa maisha yake ikibidi, lakini kumbe si damu yake. May aliendelea kukataa sana, lakini jamaa akamwambia ningekuamini kama nisingepata majibu haya haya zaidi ya mara tatu. Leo Evans alikuwa amevurugwa zaidi, alikuwa amerudi na kumkuta mtoto wake amelala hapa sebleni. Basi wote wakaanza kugombana. Unajua ilikuwa vipi? Ilikuwa hivi.
Shikamoo baba.
Nenda chumbani kwako.
Kwa nini?
Hebu nenda chumbani kwako bwana.
Kwa sababu hutaki kuangalia uso wangu. Lakini wewe ni baba yangu.
Hebu nyamaza wewe.
Sitaacha kuongea. Ni kwa sababu ya hiyo karatasi. Mimi siamini kwa sababu wewe ni baba yangu.
Nimekuambia nyamaza na uende chumbani kwako. Wewe bado ni mtoto mdogo, hujui chochote wewe.
Naweza kuwa mtoto kwako, lakini najua ninachokihisi. Wewe ni baba yangu.
Mimi sio baba yako. Umesikia? Mimi sio baba yako. Acha kuniita hivyo kabisa. Nenda huko juu kamuulize mama yako baba yako halisi ni nani.
Hakuna kinachobadilisha ukweli. Hakuna kitakachobadilisha kwamba wewe ni baba yangu.
Nikukumbushe tu kulike, kusubscribe na kucomment kwenye chaneli yetu, kwani kwa msaada wako huo kidogo unatupa nguvu ya kuendelea kukuletea filamu bora zaidi. Okay, tuendelee. Sasa leo mchizi alikuwa amerudi akiwa yuko vitu kinoma, alikuwa amelewa sana na mkononi alikuwa ameshika kisu pamoja na pombe ambayo ametoka nayo huko alipotoka. Alianza kutoa matusi mengi sana, lakini bahati mbaya alikuwa hamuoni mkewe, bali alikuwa anamuona mtu yule yule ambaye alimuona siku ile kwenye ndoto. Basi akaanza kumshambulia yule jamaa kwa kile kisu, lakini bahati mbaya kumbe ilikuwa ni sura ya mtu mwingine tu, lakini alikuwa ni mke wake na alikuwa tayari ameshamchoma vibaya sana mguuni. Mkewe alipiga kelele sana kuomba msaada, lakini jamaa wala hata hakuhangaika kumsaidia, ni kama alikuwa bado amechanganyikiwa. Hivyo May akachukua simu yake na kumpigia rafiki yake Anita haraka ili aje ampe msaada wa kumpeleka hospitalini, kwa sababu Evans alikuwa ni kama ameshachanganyikiwa kabisa. Basi May alipatiwa matibabu hospitalini na bahati nzuri akaruhusiwa kurudi nyumbani. Anita alimsaidia rafiki yake na wakarudi nyumbani. Walimkuta Evans akiwa amekaa sebleni, hakuzungumza chochote, lakini mkononi alikuwa ameshika bahasha ambayo ndani ina makaratasi ya talaka. Anita alimpigia kelele sana Evans kwamba anawezaje kufanya hivi, na baada ya kufanya yote haya Evans alijibu tu kwa ishara kwa kuwaonyesha ile bahasha ili watoe zile karatasi na kusoma kilichopo ndani. May na Anita baada ya kusoma lile karatasi liliwashangaza sana. May alimuuliza mume wake ni kwa nini ameamua kuchagua njia hii. Evans alijibu kitu kidogo tu kwamba huo ni uamuzi ambao anauona ni bora kwake pamoja na mkewe, kwa sababu hataki kuendelea kuona akimuumiza zaidi. Alikubali kusaini zile karatasi na akamwambia Evans ya kwamba ataondoka yeye pamoja na mwanae na ipo siku atajutia uamuzi huu kwamba alifanya uamuzi mbaya kabisa maishani mwake. May pamoja na Anita na mtoto wao ndio walikuwa tayari kuondoka, na hapa mtoto alikuwa anamuaga baba yake na wala hakujibiwa chochote. Kwa huzuni sana, na wote wakabeba mabegi yao na kuondoka, na ndoa hii ikawa imefikia kikomo rasmi. May hakukata tamaa. Leo alikuja hospitalini hapa ili kufanya vipimo vingine, lakini bado majibu yalikuja ni yale yale. Basi aliondoka hapa kwa hasira sana, huku akiwa amechanganyikiwa. May alikuwa haangalii barabarani na ghafla akawa amegongwa na gari, huku naye jamaa akawa ameshtuka kama kuna jambo baya sana limetokea. Kumbe ndio muda huo huo ambao pia mkewe kule amepata ajali. Inaonekana bondi kati yao ilikuwa ni kubwa sana, walikuwa na upendo mkubwa sana kati yao wanandoa hawa. Jamaa ambaye alimgonga May na hili gari hakutaka kabisa ushahidi, aliukimbia msala. Basi akawa amebaki Anita maskini, huku akiendelea kumuombea msaada rafiki yake huku na huko. Kwa bahati nzuri kuna jamaa mmoja alikuwa anapita na gari hapa, basi Anita akawa amemuita na huyu jamaa akaja haraka haraka, wakambeba May na kumkimbiza hospitali. Ilikuwa ni bahati kubwa sana kwa May, kwani hakupata madhara makubwa sana kwenye ajali ile. Kwa hiyo baada ya muda alinyanyuka na kushangaa yupo hospitalini, na kilichomshangaza zaidi ni kumuona Huyu jamaa aliyemsaidia akiwa pembeni, kwa sababu huyu jamaa ni rafiki yake wa siku nyingi sana, walikuwa na urafiki mkubwa sana hapo nyuma, lakini aliposafiri kwenda Marekani basi ndio wakawa amepoteza mawasiliano. Basi mchizi alimpa sana pole May na kumwambia ya kwamba nimerudi na bahati nzuri mimi ndiye niliyekusaidia pamoja na huyu rafiki yako. Sasa kwa sababu John pia ni daktari, alielezewa kila kitu ambacho kimetokea kwenye ndoa ya May, na yeye sasa akatoa mawazo yake ya kwamba kama vipimo vyote vinasema kwamba mumeo sio baba wa huyu mtoto, basi inabidi tufanye vipimo vya ndani zaidi. May aliuliza, kwani hiki ambacho tumekifanya kwenye DNA ama vinasaba si ndio hicho hicho ambacho unakisema? Jamaa akasema ndio, vina mfanano, lakini kwa sasa tunaenda ndani zaidi, na kwa sababu vipimo vya mwanzo vilifanywa kupitia damu yake, basi aliomba kwa wakati huu watumie kitu kingine kabisa. Aliomba apatiwe nywele za jamaa ili aende kupima vinasaba kupitia nywele. Lakini shida ikaja ni kwamba sasa wanapataje hizo nywele? Kumbe mtoto alikuwa anasikiliza, hivyo akawaambia mimi nitaweza kuwasaidia kwenye hilo. Kila mmoja alishangaa, lakini ukweli ni kwamba ulikuwa ni mpango mzuri kwa sababu mtoto itakuwa rahisi sana kusikilizwa na Evans. Kwa hiyo walimkubalia na mpango ukaanza kufanyika. Basi mtoto alikuja na alifika nyumbani, alimkuta Evans lakini hakutaka kuzungumza naye kabisa. Mtoto akamwambia kuna kitabu changu cha muhimu sana nimekisahau humo ndani, kwa hiyo ndio nimekuja kuchukua, wala usijali, sina muda mrefu sana hapa ndani, nitaondoka. Na kwa sababu Evans alikuwa bado amenuna, ana hasira na vitu kama hivyo, alimwacha aende akachukue kitabu chake. Basi binti Vicky aliingia moja kwa moja chumbani kwa baba yake, akatafuta kitana chake cha nywele haraka sana, akachukua particles ndogo ndogo, vipande vidogo vidogo vya nywele ambavyo vilikuwa vimebakia mule na kuviweka kwenye mfuko maalum ambao alikuwa amepewa, kisha akatia mfukoni na kutoka. Daktari John alikuwa amerudi na vipimo vipya ambavyo vilileta majibu tofauti kabisa na vile ambavyo May au mtu yeyote angetegemea. May hakuelewa kilichoandikwa huku. Kwa hiyo Daktari John akamwambia hivyo vipimo vinamaanisha ya kwamba huyu mtoto ana DNA au vinasaba vya kaka yake au ndugu yake na mumeo. May alimwambia hebu subiri kwanza, kwa sababu mumewe hana ndugu yoyote yule wa kiume au pacha wake ambaye walizaliwa pamoja. Daktari John aliendelea kumwambia ya kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba mumeo ni mtu anayeitwa chimera au ana hali ambayo inaitwa chimerism. Sasa hapa ili uelewe, inabidi tuingie darasani kidogo tujue chimera ama chimerism ni mtu wa aina gani, au sio? Sasa daktari anachokisema ni kama hiki kilichoandikwa hapa kwenye Google. Sawa, ni hali ya nadra ya kibiolojia ambapo kiumbe kimoja, binadamu au mnyama, kinakuwa na seli zenye DNA mbili au tofauti ambazo zinatokana na viumbe hai viwili tofauti. Sasa chimerism inatokeaje? Huyu bwana Evans wenda alikuwa na pacha wake, sawa, lakini yule pacha au seli ya yule pacha mwingine ilikufa na kumezwa na seli ya yule Evans. Kwa hiyo moja kwa moja akawa na DNA mbili. Ndiyo maana daktari hapa akamwambia ya kwamba huyu mtoto ana DNA ya ndugu wa mumeo, yani ni yule pacha mwenzie aliyekuwa tumboni. Sasa zile DNA zipo mpaka leo kwenye mwili wa Evans. Sasa search engine ya Google inasema kwamba chanzo cha chimerism ni nini au asili yake, sawa eh? Kuna fusion za zygote, au sio? Hii hutokea pacha wawili wanapoungana wakiwa bado ni kiini tete ama embryo tumboni, na kiumbe kimoja chenye vinasaba vya pacha wote wawili huzaliwa, sawa? Au ubadilishaji wa seli. Seli za fetasi ama mtoto zinaweza kuhamia kwa mama wakati wa ujauzito au kinyume chake na kubaki mwilini kwa miaka mingi. Sawa, sababu ya hili kutokea ni nini? Ndio hizo wanazisema hapa. Hali hii husababishwa na matibabu kama vile kupandikizwa bone marrows au kupandikizwa viungo ambapo mgonjwa anapata seli za yule mtoaji. Sasa chimerism inaweza kusababisha mtu kuwa na aina mbili za damu tofauti, inaweza kusababisha kimuundo, sawa, wa seli ama ngozi. Kwa hiyo huyu mtu anaweza akawa na macho yenye rangi mbili tofauti, ngozi zenye madoa tofauti tofauti, au sio? Lakini kwenye hali nyingine mtu anaweza kuwa na viungo vya uzazi vya jinsia zote mbili, ndio ile unasikia mtu ana jinsia mbili, sawa eh? Lakini kiumuhimu wa kimatibabu sasa unasema kwamba chimerism mara nyingi Hugunduliwa wakati wa vipimo vya vinasaba au DNA testing ambavyo huonyesha matokeo yasiyoeleweka, kama vile mtoto huonekana hatoki kwa mama yake kibiolojia au baba yake wa kumzaa. Sawa? So kwa kifupi ilikuwa hivyo. Sasa May hili jambo aliweza kulielewa, lakini tatizo likabaki ni kwenda kumwelezea mumewe. May alisema ni lazima wakamwambie ili yeye mwenyewe ndio atachagua, lakini pia asafishe jina lake. Kwa hiyo safari ikaanza ya kwenda kwa Bwana Evans. Basi walifika, waligonga mlango na Bwana Evans alifungua mlango. Evans alishtuka sana kumuona mkewe, mwanae Anita pamoja na huyu jamaa. Basi nadhani akilini mwake moja kwa moja alidhani ya kwamba leo ndio ameletewa baba halisi wa mtoto. Kwa hiyo alivyomuona tu jamaa alizima kabisa pale pale, ikabidi wamchukue haraka haraka na kumuingiza ndani. Basi Evans alipozinduka, daktari alianza kumuelezea na kumwambia ya kwamba hili jambo huwa linatokea, lakini ni mara chache sana. Kwa hivyo tutahitaji kufanya vipimo vya ndani sana. Hivyo tutahitaji nywele zako, kucha, mbegu, ngozi na kila kitu ambacho kipo ndani ya mwili wako ili tuweze kujua hizi DNA za kwako zipo sehemu gani na za ndugu yako ama pacha wako ziko sehemu gani kwenye mwili wako. Bado alikuwa haelewi chochote kinachoendelea hapa. May alimuuliza Evans swali moja tu, vipi kama tukifanya hivi vipimo na vikaonyesha ni kweli huyu mtoto ni wa kwako, nini kitakachotokea? Jamaa akamwambia basi nitamkubali, nitakubali kila kitu kitakachotokea. May akamwambia hapana, ndiyo atakuwa ni mtoto wako, lakini kamwe hutoniona mimi wala huyu mtoto kwenye maisha yako. Sitakubali tena kurudi kwa sababu tayari umeonyesha huniamini na umeshawaambia kila mtu kwamba mimi ni mwanamke mbaya ambaye nilikusaliti. Basi hilo lilipita, lakini bado Evans alihitaji maelezo zaidi kwa mtu ambaye anamwamini. So alimuita rafiki yake Henry hapa, na kweli Henry akamwambia ndiyo, jambo hilo hutokea, lakini ni mara chache sana. Leo ndio siku ya kusoma majibu ya vipimo. Evans mwenyewe alikuwa anaogopa kuvisoma, lakini rafiki yake Henry akampa ishara kwamba soma ili tuweze kujua ukweli. Kila mtu alikuwa kwenye hali ya wasiwasi, kuanzia Evans, May, Anita na kila mmoja alikuwa anasubiri kujua ni nini kitakachotokea. Bahasha inafunguliwa na sasa ni wakati wa kujua ukweli. Evans alisoma na majibu aliyoyakuta ndani yalimshtua kiasi kwamba alishindwa hata kuendelea kushika lile karatasi. Henry akachukua lile karatasi ili na yeye kujua nini kilichoandikwa ndani. Anita akauliza ni nini kilichoandikwa ndani, bado alikuwa anatamani sana kujua. Ndipo Henry akamuuliza, kumbe huyu ni binti yako? Daktari akajibu ndiyo. Hapo hapo May alinyanyuka na kuondoka kwa sababu sasa ukweli ulikuwa umefahamika. Anita naye akamwambia, umeona sasa, rafiki yangu hajawahi kabisa kukusaliti wewe, ila wewe ulimwadhibu vibaya sana juu ya hilo. Akanyanyuka na kuondoka. Daktari na yeye akamwambia Bwana Evans hongera sana na akamwaga pia, na yeye akaondoka. Sasa alibaki Evans pamoja na rafiki yake Henry. Basi wote walibaki na aibu huku hatia ikiwatafuna ndani kwa ndani. Evans alikuwa hana jingine la kusema, bali alikuwa amebaki tu akisema, kumbe ni binti yangu. Kwa hiyo alikuwa binti yangu siku zote hizi. Ni kwa nini nimefanya hivi? Rafiki yake alishindwa hata kitu cha kumshauri. Leo Evans alikuja nyumbani kwa Anita ili kuzungumza na mkewe, lakini mkewe alipofika na kumwona Bwana Evans wala hakutaka kuendelea kubaki pale, bali aliondoka. It means bado ana hasira sana na Evans na wala hahitaji kabisa kuzungumza naye. Basi hili jambo halikumpendeza sana Anita, kwa hiyo hapa alikuwa anamshauri rafiki yake ya kwamba aanze kufikiria namna ya kuzungumza na mumewe ili walimalize hili. May alishangaa sana kusikia Anita akimwambia hivi na kumwambia ni familia gani kama wanandoa wenyewe hatuaminiani. Kweli Anita alimwambia ya kwamba unachokisema ni kweli, lakini hafurahishwi kabisa kuona kwamba rafiki yake ataendelea kuishi hivi bila ndoa, kwa sababu hili jambo bado linazungumzika. Hata yeye bado hajaolewa, lakini hatamani kumuona rafiki yake anaishi maisha ambayo anaishi sasa hivi. May alikataa kabisa na kumwambia wala usiniambie hayo. Aliondoka. May alikataa kabisa mazungumzo na mumewe. Hii ni siku ambayo May na mwanae walikuwa wametoka shuleni. May alitoka kumchukua mwanae, lakini kumbe Evans alikuja akapaki pembeni ili kuwasubiri hapa. Basi alitoka kwenye gari yake na kuelekea pale walipo May pamoja na mwanae. Evans alijaribu kumshika mwanae, lakini bado alikuwa anautoa mkono baba yake. Mwanae pia bado alikuwa na hasira. Akamwambia ya kwamba usisahau ya kwamba ulishanikana kwamba mimi sio mtoto wako. Jamaa alijaribu sana kuzungumza na mwanae, lakini bado alikuwa hataki kabisa kumsikia. Mtoto alimwambia ya kwamba Kwamba mama alimfundisha kitu ya kwamba familia ni zaidi ya damu, lakini baba yake amemfundisha kwamba familia ni damu peke yake, kwamba kama mtu sio damu yake basi yeye sio familia yake. Hivyo mtoto alikuwa hataki kabisa kuzungumza na baba yake kwa sababu hiyo. Kwa hiyo jaribio la mwamba likawa limeshindikana tena leo. Mtoto alikuwa hataki kabisa kumsikia, na hata May pia hivyo hivyo hakutaka kabisa kusikia anachotaka kukisema. Basi bwana Evans, kutokana na mawazo ya kile kilichotokea, familia imemkataa na kumbe ni familia yake, alikuwa na mawazo sana kiasi kwamba hata alikuwa aoni anapoendesha. Kwa hiyo alienda akagonga sehemu na akapata ajali ambayo ilimfanya apoteze fahamu pale pale. Basi May alipigiwa simu kutoka hospitali na kuambiwa kile ambacho kimempata mumewe, na haraka haraka akiwa na Anita pamoja na mwanae walikimbia kuja hospitalini ili kuja kuangalia kilichomkuta mumewe na kujua hali yake. Daktari alifika na kumpatia May taarifa ya kwamba mumewe ana bahati, ilikuwa ajali ambayo sio kubwa sana, kwa hiyo hakupata madhara makubwa, hivyo wanaweza kuingia tu na kumuona. Anita aliomba abaki ili awapatie wanandoa hawa nafasi ya kwenda kuzungumza wakiwa peke yao. May alifika na kumkuta mumewe, na mume wake alimwambia ya kwamba anamuomba msamaha sana kwa yote ambayo amewasababishia na kuomba ya kwamba kama anaweza kumfikiria tena ampe nafasi nyingine yeye pamoja na mwanae. Lakini Anita alichokisema, yeye anatamani apone kwanza na hayo mengine wataweza kuzungumza baadaye. Evans akamwambia mkewe harudi nyumbani na wawe familia tena moja, hata kama hampendi tena basi angalau waishi tu pamoja. May akamwambia hajawahi kuacha kumpenda na hata akijaribu kujitahidi kuacha kumpenda hilo jambo limeshindikana kwake kabisa. Mtoto alimsogelea baba yake na kumwambia pole sana, umeumia kwa sababu ni makosa yangu, nilikataa kuzungumza na wewe. Lakini baba yake akamwambia hapana, sio makosa yako kabisa mwanangu. Basi mtoto akamwambia wewe ni baba bora kabisa duniani, na baba akamwambia wewe ni mtoto bora kabisa kwenye dunia yangu. Kwa hiyo angalau kulikuwa kuna kiasi kidogo cha furaha kilichoanza kutengenezwa kati ya baba na mtoto. May kuona hivyo alimwambia mumewe ya kwamba kama ndoa nyingine tumejaribiwa na tumepitia katika dhoruba kubwa sana, lakini sidhani kama ni muda wa kuendelea kuzungumza hayo. Mimi naona turudi kuwa familia tena na tuendeleze upendo tuliokuwa nao mwanzo. Evans alifurahi sana kusikia hivyo na kumwambia mkewe kwamba anampenda sana, na mwanae pia akamwambia kwamba anampenda sana baba yake. Basi familia hii kwa namna moja au nyingine ilirudi tena kuwa na upendo, na wote wakala kiapo ya kwamba hawatakubali tofauti zao ziwatenganishe tena kama familia. Basi ukawa ndio mwisho wa filamu hii bora kabisa. Walikumbatiana na kila mtu alifurahi tena kurudi kuwa pamoja. Kuna mengi sana ya kujifunza kupitia filamu hii, lakini hebu niandikie machache ambayo umejifunza hapo kwenye comment section. Lakini andika maoni yako, kipi kiongezwe, kipi kipunguzwe, ili uweze kufurahia zaidi recap zetu kwenye channel hii. E bwana, muda wote ulikuwa na mimi Metrixtz underscore TZ. Until next time, bye bye.